Ibrahimu alipochukuliwa mke wake, yule mfalme akamwambia, kumbe ni mke wako, mchukue. Na hapo akampa, sema na hichi ndio kikifunika macho chako. Kifunika macho. Sasa kuna watu wanaotoa sadaka, sio sadaka, ni kifunika macho au kitu cha kumfanya mtu asione mabaya yanayofanya. Ukifanya hivyo hutapokea chochote kwa Mungu, kwa sababu Mungu haongwi. Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo ya kutosha. Mungu afanye nini? Haongwi. Usifanye uzinzi halafu unapeleka madebe ya mafuta kwa mchungaji, kifunika macho. Hiyo haitakupeleka popote. Lakini unatoa kwa sababu unahitaji kumbariki Mungu na kugusa moyo wa Mungu, na kuambia Mungu atakuongezea upako zaidi. Sijasikia amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Pia kile sema amina kwa watumishi wa Bwana. Haleluya, upako utaongezeka. Hata kama ni mchungaji au mtumishi, hata kama ni mhubiri, utakuta sio wa kuishia Chalinze. Mungu atakupeleka mpaka mwisho wa Tanzania. Nimesikia ndio watu wachache. Nimesikia ndio watu wachache. Na popote utakapokwenda Mungu atakupa neema juu ya watu wale. Na ukiomba juu ya uponyaji, Mungu atahusika kuwaponya watu wale. Anaona wewe unayesema, wewe unayeomba, wewe unayezungumza, kuna kitu umewekeza kwake. Haleluya. Haleluya. Sasa mwingine unaangalia, Mungu akiangalia kwenye kaunti yako ya mbinguni anakuta 000. Mungu Baba, hata ukipiga kelele, shetani hakimbii kwa makelele. Shetani anakimbia kwa upako. Na upako unakuja kwa njia ya maombi na kutoa na kusoma neno. Sema amina, watumishi wa Bwana. Unakuwa umemgusa Mungu na utashangaa Mungu anahusika na wewe, kwa sababu anaona namna ulivyowekeza kwa Mungu. Jamani, sema amina. Pia kaile sema amina. Haleluya. Mimi nilipotoa sadaka yangu kwa mzee Kulola ya shamba, upako ukaongezeka bila kujua. Yaani upako tu ukaongezeka, mimi sijui. Kwa sababu nimeenda Kenya baada ya kutoa tu, nilishangaa Mungu alifanya mambo ya ajabu. Tulikuwa na kamkutano kadogo kule Kitale, na kijiji kinaitwa Obuhonyi, kijijini Kitale. Wale waliotupokea hawakuwa hata na uwezo. Kwa hiyo tulikaa kwenye nyumba ambayo haina hata mlango. Nyumba haina mlango. Huyu kijana aliimba juzi, moto unawaka moto, tulienda naye. Sasa yeye akawa ana mchungaji mwingine ambaye alikuwa hapo Kitale mjini, wanafahamiana, ambaye aliwahi kuja Dar es Salaam kuja kuhubiri. Akamwambia niko na baba yangu hapa. Sasa tumealikwa na watu ambao hata jukwaa hamna, hata spika hawana. Kwa hiyo hata wiki jana si mnacheza kwenye CD sijui nini, wapi ataweka, hamna. Kwa hiyo wale wenyeji wetu wale ndio ambao wao wakaanza sasa kuniambia mimi niwakopeshe hela. Wananiambia tukopeshe hela tukakodi spika, halafu tutakupa. Watanipa wapi? Tukopeshe hela tununulie chakula. Yaani hata chakula hamna. Halafu nyumba haina hata mlango. Halafu wote tunalala humu, mhubiri na nani wote tunalala humu. Kwa hiyo tukawa hata hatulali. Lakini nilichokishangaa sana, tukapata hizo spika kutoka kwa huyo mtu. Tukasimama, hakuna jukwaa hapa, tupe huku namna hii. Tulikuwa tunashangaa nguvu ya Mungu ilivyokuwa inafanya kazi.
Watu wakija wakifika kwenye eneo la mkutano wanaanza kuanguka na mapepo, wanagaragara mpaka nashangaa, hivi ni na macho yangu. Tukatoka pale, haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo tukaenda kwenye hicho kiwanda. Kiwanda kilikuwa kimegoma kufanya kazi, kikafyatuka kwa upako, kikafanya kazi mpaka leo kiwanda kinafanya kazi. Upako ulikuwa umeongezeka. Mimi sikujua, lakini sadaka inaongeza upako. Nimesikia amina ya watu wachache. Sema amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Kenya kule, Kenya kote, kote kule sasa hivi mimi na makanisa matawi yangu 18. Ya matawi 18 Kenya. Nimeweka na askofu. Askofu anaangalia matawi. Na baadhi ya hawa wachungaji nimeshawaleta Kongwa kusoma chuo cha Kongwa na wengine wameshamaliza. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wakati nasafiri naelekea Afrika Kusini, tumeenda Zimbabwe. Tukashangaa, tulienda kanisa, tumealikwa kwenye kanisa kubwa. Tumeingia kwenye ile kanisa, tumekuta watu wana madumu ya maji. Yaani kila mshirika ana maji, mwingine ya lita 5, mwingine ya nusu lita. Wote wameingia na maji, mpaka na mchungaji naye ana maji. Kumbe wanaombewa, halafu na yale maji yanafanya nini? Yanaombewa na kunywa, kwamba ndio uponyaji. Tukaingia pale, nikahubiri. Nilipohubiri nguvu ya Mungu ikashuka. Iliposhuka wale na maji yao, kumbe na mapepo yakawa warusha juu kwa juu. Mpaka mama mchungaji naye alikuwa na mapepo. Haleluya! Mama mchungaji mapepo yakalipuka. Ikabidi wabebwe. Akasema huyu ni Mungu wa ajabu sana. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, tunapoacha kuwa watoaji tunasinyaa. Sema amen. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, usipokuwa mtoaji unafubaa. Unafubaa kabisa. Utashangaa hata kahuduma kako kanaisha hapo hapo. Huendi popote. Miaka inaenda, miaka inarudi. Huduma haipai, haiendi popote. Upako ule unaishia, unakuwa upako wa kanisa la mahali pamoja tu, au upako wa kuishia kuimba kanisani. Wenzako wananyanyuka wanakwenda, wewe unaishia hapo. Sema amen. Hebu tupungiane hivi mkono. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie umeelewa haya. Lakini pia sadaka inakutetea. Inakutetea. Dorcas tunamwona alivyotetewa na sadaka yake, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 41. Kuna vipindi ambavyo unaweza ukawa huna hata uwezo wa kuomba. Unajua kuna kubana, unafika wanaita kwenye lima, sijui lima jembamba. Huwezi hata kuomba, umebanwa. Unafika mahali kitakachokuokoa wewe ni nini? Sadaka yako. Ulikuwa unatoaje sadaka? Maandiko yanazungumza juu ya Dorcas, anasema alikufa, lakini kabla ya kufa alikuwa anatoa sadaka, anatengeneza vitambaa, anatengeneza nguo, anafanya hivi kanisani, ameweka mapazia pale, amefanya hivi. Sasa akafa Dorcas, hana uwezo.
Tetea tena, lakini sadaka yake ilimtetea. Sema amen. Alifufuka kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Hivi si unajua kwamba sadaka waga inaongea? Eh? Unaelewa kwamba sadaka waga inaongea? Inaongea. Kwa hiyo Dorcas akafufuka kwa sababu ya sadaka yake. Kwa hiyo unaweza ukabanwa mahali. Amen. Uko kwenye ndege au kwenye gari au unaona gari linaacha njia inaenda kwenye mto, unasema kumbuka sadaka yangu. Bwana anaigeuza ile gari ilikuwa inaelekea kwenye mto, unaona inageuka, yaani inaweza ikageuka juu kwa juu ikarudi barabarani tena. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu kama hicho? Yaani inawezekana kabisa. Sema amina. Yuko kijana mmoja miaka ya nyuma, na mara nyingi tunaposema sema mambo haya waka tunazungumzia tunaanza kurudi nyuma, tunazungumzia tunaanza kusema nyuma, tunazungumzia tunaanza kusema nyuma. Mimi na ndugu yangu Matinisa na baadhi ya wachungaji wengine tunafahamu huyu Mungu alivyokuwa anajifunua kwa namna ya kipekee sana miaka ya nyuma. Sasa hivi ni kama historia, ni kama mambo mengine ukiambiwa unasema hii sio kweli, lakini kweli ni kweli kabisa. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea na Mungu hajabadilika, ni yule yule, ila waliobadilika ni watu. Watu ndio wanabadilika. Amen, amen. Kijana mmoja anatoka Iringa anakuja Dar es Salaam. Amefika, amepanda gari pale Iringa, ameomba lifti, akapewa lifti, akakaa kiti cha nyuma, wakampa kiti cha nyuma. Hayo majamaa, zile gari kama za mkuu wa wilaya zile za zamani, Land Rover. Amekaa kiti cha nyuma, kile kiti ambacho ni vitu viwili vinatazamana hivi. Sasa amekaa mle, yale majamaa yako ndani yanapiga kelele, yanaongea tu, yanavuta sigara. Yeye yuko tu pale amekaa kwenye kiti cha nyuma. Wanakwenda, gari inakwenda, gari inakwenda. Kati inakwenda kwenye mwendo mkubwa, akasikia anaambiwa omba. Omba. Basi akaanza kuomba kwa lugha. Yale majamaa tu, gari ikiwa kwenye mwendo ikakatika steering road. Ilipokatika steering road ikatoka kwenye barabara ikaenda kwenye tuta, kwenye gema pembeni. Ikalipiga ile tuta. Ikaruka juu. Iliporuka juu, hii milango ya nyuma ile ikafunguka. Milango ya nyuma, sio hii ya pembeni, ya nyuma ikafunguka. Na kiti cha huyu kijana aliyeokoka, anayempenda Mungu, anayemtumikia Bwana, kikang'olewa. Akiwa kijana huko ndani ya kiti, kikatoka na yeye ndani ya gari, kikaenda kama mpaka pale, kikiwa hivyo hivyo, kikaenda chini. Unajua sasa kina chuma kikarusha hivi juu, akawa kama ananesa, akawa ananesa hivi, akiwa kule nje kule. Lile gari likaenda kwenye mbuyu, likapanda paa, wakaisha pale. Yule kijana yuko kule ananesa na kiti. Haleluya! Huyu ndio Mungu, ndio Mungu. Siku moja, haleluya, haleluya, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tena, baba mmoja mtumishi wa Mungu anasafiri kwenda kwenye Injili. Amefika mahali amekuta mto umejaa maji. Mto umejaa nini? Umejaa maji. Sasa Mungu, nitavukaje kwenda kule? Nitawezaje kwenda kule? Bwana akamwambia, nitakuandalia usafiri. Usafiri gani? Akamwambia, nitakuletea mamba hapa. Nitakuletea mamba.
Na sio Kenya wala wapi, ni hapa hapa Tanzania. Ghafla ni mamba akalipuka, akatokea. Yeah! Akaambia usiogope, huu ndio usafiri wako utakaosafiri kwenda ng'ambo ili ukahubiri Injili. No. Akatulia. Unajua mpaka kumsikia Mungu na mpaka kukubali upande mamba, maana yake una uhusiano wa kutosha sana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Akaenda akakaa juu ya mamba. Akakaa juu ya mamba. Halafu mamba akaogelea juu kwa juu kwenye maji, juu kwa juu, akawa ndio boti. Juu kwa juu kwenye maji, paa jamaa amekaa mhubiri mpaka ng'ambo ya pili. Wewe unafikiri alipokwenda kuhubiri, alihubiri moto wake ulikuwaje? Mtu ametoka kwenye usafiri wa mamba. Amemaliza kuhubiri, akamwambia Mungu nimemaliza sana, rudi, na mto bado umejaa. Akamwambia usafiri ni ule ule. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo akarudi pale mamba tena akafanya nini? Akaja tu. Akapanda. Kwa hiyo tunapopata taarifa za Daniel alicheza na simba, sio hadithi. Ni Mungu yule yule. Tunapopata hadithi za hao watu waliingizwa kwenye moto na moto ukaunguza, ni Mungu yule yule ndio tunaye sisi hapa. Na Mungu huyo huyo, kama utakuwa mwaminifu kumtolea sadaka, zitakutetea hata wakati mgumu sana ambao huwezi. Peke yake sema amina watumishi wa Bwana. Peke yake sema amina watumishi wa Bwana. Sema amen. Saa 12 tayari. Basi tumalizie ya mwisho. Wangapi wasema tumalizie ya mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka itakulinda na mapigo. Mwanzo 8 mstari wa 20. Haleluya. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tu tangu ujana wake. Wasitaipiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda idumupo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna, mkato baridi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sema amen. Na mwisho wake Mungu akaamua kuweka upinde wa nini? Wa mvua. Kwa sababu ya kukumbuka agano aliyoagana na Nuhu. Na aliagana naye Nuhu nini? Nuhu alipotoka kwenye safina baada ya kupigwa gharika, na mle ndani ya chombo kulikuwa na wanyama saba saba safi na wasio safi wawili wawili. Lakini maandiko yanasema alipotoka kwenye safina akaamua kumtolea Mungu sadaka. Kila mnyama aliye safi akachinja wangapi? Wawili wawili. Kila mnyama aliye safi akachinja wawili wawili, akachinja wanyama wawili wawili na ndege wawili wawili, wanyama wote safi wawili wawili, ndege safi wawili wawili, akawachinja wote, akawatoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Na maandiko yanasema ule wingi wa sadaka, Mungu anasema akasikia harufu ya kufanya nini? Ya kumridhisha.
Na aliposikia harufu ya sadaka ya Mungu akasema, sitaipiga nchi tena kwa gharika. Baada ya kusikia harufu ya sadaka akaweka agano. Nasema hivi, sadaka yako itakulinda na mapigo. Hata kama huu ugonjwa unaitwa ugonjwa gani? Kama ni mapigo hayatakukaribia wewe. Sijasikia amina ya kutosha hapa. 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 Hakuna mapigo yatakayotokea wewe ukaingia mle ndani. Maandiko yasema watakufa maelfu mkono wako kushoto na mamia mkono wako kulia, lakini wewe hiyo tauni haitakukaribia. Na Mungu atahakikisha hiyo tauni haikaribii maisha yako. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Sema amina. Wangapi wamenielewa? Haya, wangapi wameelewa? Kuna kuelewa na kulewa. Wangapi wameelewa? Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa kweli, kuanzia Jumapili ijayo mapato ya sadaka kanisani yataongezeka. Nimesikia makofi ya watu wachache. Kama umenielewa kweli, utaacha kuleta shilingi jero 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 jero, elfu elfu. Unaangalia kwenye chombo elfu elfu, halafu ukiwaangalia watu sura zao na 1,000 haviendani. Kama umenielewa kweli, hutafanya vitu kama hivyo. Nimesikia amina watu wachache. Wakati nimeenda Zimbabwe nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Yule ndugu anafundisha juu ya somo hili, yule askofu mkuu, na kanisa lao liligawanyika wakati mmoja, wakati sisi tunagawanyika na TAG na wao waligawanyika kule. Kwa hiyo kanisa lao linaitwa Zayoga, naona Zimbabwe Assemblies of God, lakini lilianzia pale Zimbabwe na sisi tukawa tumegawanyika upande huu na wale kule wamegawanyika kule. Kwa sasa kama sisi EAGT tulianza hapa, manake kanisa la EAGT limeasisiwa kuanzia kutokea Tanzania, na wale nao Zayoga imeasisiwa kutokea Zimbabwe kwa kipindi kile kile. Lakini yule mtu alikuwa anafundisha watu kutoa. Nisikilize. Kwa hiyo alikuwa na hiyo ya kufundisha watu utoaji, yule askofu mkuu. Na watu wakaitikia kutoa. Nikashangaa, nikakuta kwamba washirika wengi walioko pale wana maduka mawili. Mmoja anasema duka la kanisa, lingine la kwake. Yaani hili mapato yake yote yanaenda wapi? Na hili ni kwa ajili yake. Yaani wamefanya hivyo wengi. Mama mmoja peke yake amejenga makanisa 50. Makanisa 50. Mama mmoja anaenda kwenye mji kama hapa Dar es Salaam, anatafuta kiwanja, ananunua, alafu anajenga kanisa mpaka anamaliza, alafu anamwambia askofu, tafuta mchungaji, mweke, fungueni kanisa hapa. Anawapa achia jengo. Anaenda mji mwingine. Nimeenda nikakuta mpaka wamenionyesha na mapicha ya hayo makanisa 50. Na sio kwamba ameisha, anasema yamefika 50, bado anaendelea kujenga. Lakini kitu kingine nilichokishangaa kwa ile kanisa, na tuko nao mwaka huu, ofisi zao, ofisi za makao makuu, labda ni kutoka hapa mpaka barabarani, barabara ya lami kule, majengo na yote ya ghorofa yameenda juu, halafu ule uwanja mpana yamejaa magari mamia, yameandikwa Zayoga, Zayoga, Zono Bishop, sijui nani Bishop, Nani bishop, sijui katibu mkuu, sijui nani, sijui yamejaa kwenye kikao chao, lakini magorofa na maofisi mpaka kule. Nikaenda kwenye chuo chao, chuo chao ni hapa sijui na wapi, majengo ya magorofa, lakini nikaenda kuonyesha kanisa wanaojenga hapo Harare, nikakuta kanisa la watu 70,000 wanajenga, lakini wana television yao, wana radio yao, halafu wana miradi. Lakini kilichonipa hoi kabisa, kilichonifanya hoi zaidi, wao wameshafungua makanisa nchi 130 duniani, lakini tumezaliwa wakati huu. Wao wameshafungua makanisa nchi 130 duniani, na washirika kutoka Zimbabwe wanakwenda kuwa wachungaji wa hayo makanisa katika hizo nchi. Nilipofika kule, nilipokuwa nahubiri, viushuhuda vyangu vyote nilivificha mfukoni. Yaani unafika unaona hamna kitu unafanya. Wajua wakati mwingine tunafikiri tunamtumikia Mungu, kumbe hamna. Tukifika mbinguni tutashangaa. Kuna watu wanajitoa watumishi wa Mungu, kuna watu wanatoa mali zao, kuna watu wanajua kwamba hapa duniani ni wapitaji. Mawazo yao yote yako kwenye utumishi kwa ajili ya Bwana. Lazima Mungu atugeuze ufahamu wetu. Nasema hivi, lazima Mungu atugeuze ufahamu wetu. Tufike mahali tuelewe kwamba Mungu ametuita kwa ajili ya nini. Mali zetu sio zetu, tumpe Mungu. Sema amen. Sema amen. Naomba usimame kwa miguu yako. Haleluya. Unaweza kunyosha mikono yako hivi juu, halafu utamke maneno haya. Sema, Ee Yesu, ninakusihi sana unisaidie niwe mtendaji wa maneno yako. Naomba unitie nguvu roho yangu, nafsi yangu na ufahamu wangu na akili yangu. Geuza akili yangu, geuza mawazo yangu, niwaze kama wewe unavyowaza, nifikiri kama wewe unavyofikiri, nitende kama wewe unavyotenda. Kwa kuwa ulisema mawazo yenu si mawazo yangu na njia zenu si njia zangu. Kama mbingu ilivyo juu sana na nchi, ndivyo mawazo ya mwanadamu yalivyo mbali sana na mawazo ya Mungu. Lakini neno lako ndiyo mawazo yako, neno lako ndiyo akili yako, neno lako ndiyo utendaji wako. Naomba neno hili liwe katika moyo wangu, nikawe mtendaji wa maneno yako katika jina la Yesu. Sema amen. Ubarikiwe na Bwana. Bwana Mungu awabariki sana. Niwapelekee salamu nyumbani, niwapelekee salamu nyumbani. Mungu awabariki, mkae na amani na Bwana watunze katika jina la Yesu. Amen.